Tutakachowafanyia. Sawa, japo walikuwa na tambo nyingi kwamba wameshatutoa si nusu fainali na walishatutoa fainali, lakini tukawaambia sisi kwa jana, kwa sababu ya lile la jana tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu sisi. Sawa, tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu. Hatukupewa nafasi ya namba 5 Afrika kwamba kimasiala masiala, hapana. Sawa, tumeifanyia kazi na sisi ni wakubwa. Tunapotaka letu lazima tulimwomba Mlandege tutakachomfanyia jana, wakamwombe msamaha Yanga, na ndicho kilichomkuta jana.
Ah? Waka?
Iwe tulimwambia iwe isiwe, tunakwenda kumfanyia Mlandege kitu kibaya, tunachokwenda kumfanyia Mlandege, akawaombe msamaha Yanga, kwa sababu hatuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya kumfunga tu.
Uh-huh.
Tunamfuata Yanga, siwezi kumwacha Yanga.
Ah?
Yanga amekuja kwenye hili, anakwenda kunipa historia nyingine ya tatu, kwa sababu kwanza ana historia mbili hajazifuta hizo. Ana historia ya kwanza goli 6 hajafuta. Ana historia ya pili, Abdalla King Kibadeni kwenye dabi, Hat-trick hajafuta Yanga, bado anateseka. Anateseka na mengi. Sasa nakwenda kuandika hii historia ya tatu ndani ya siku mbili, na mfunga mechi mbili mfululizo.
Unasema?
Ndani nakwenda kuandika historia ya tatu ambayo haitafutika vizazi hadi vizazi.
Ndani ya wiki moja.
Ndani, sio ndani ya wiki moja, ndani ya siku mbili.
Ndani ya siku mbili.
Ndani ya siku mbili nampiga mechi mbili ambayo hiyo haitafutika vizazi vizazi. Na ndio maana nilipokuja historia hii nikasema simwachi Mlandege. Kwa namna yoyote lazima nimfunge Mlandege, nimfuate mtu nikaandike historia.
Kapita na Mlandege. Ili
Kaja mwenyewe bado kuniandikia historia. Anakuja kunipa historia ya tatu na kwenda kumwandika. Waache tu wajidai kwamba tuliwafunga huko, sio namna gani, sio na nini.
najiamini.
Nasemaje anakwenda kuumbuka safari hii.
Yanga na wenyewe wanasema mshangazi amekuja amejileta.
Kabisa na mimi nasema kama yeye amesema sisi mshangazi. Kama ametuita sisi mashangazi na sisi tunamuita Changu kaja. Tutakwenda kuzungumza naye Changu. Changu kaja. Sawa? Changu kaja.
Gari lao limewaka lile, wakulizima ni nani?
Nasema hivi kama yeye limewaka, mimi treni ya umeme imewaka.
Wanasema kama Azam kanunuliwa wewe watakulangua kabisa.
Nasema hivi kama wao gari lao limewaka, mimi treni ya umeme. Gari na treni ya umeme ipi inakwenda kwa kasi?
Treni
Basi ataona tu. Si nilimpelekea pumzi ya moto ile siku ile. Matokeo yake waamuzi wajinga wajinga ndio wanakwenda wanaficha goli, wanakataa goli. Tunawataka marefari wa Zanzibar wacheze kwa haki. Wacheze kwa haki mpira, wafuate sheria 17 za mpira hiyo tarehe 29. Sawa? Na kwenda kupeleka pumzi ya moto. Kwa sababu mpaka hii ile pumzi niliwapelekea wakati ule, wachezaji wengi tayari wameshaanza kupata wachezaji wa Yanga wengi wameshaanza kupata vinasaba vya TB. Lakini mwamuzi akasasa sasa hivi nakwenda kuwapa TB kamili kabisa ya mtu mabega namna hii tarehe 29.
Tarehe 29.
Huo pumzi ya moto naipeleka hiyo. Yani hiyo yani hiyo pumzi ya moto nakwenda ile lile jiko la kuchoma chuma. Kama ni nondo moto wake unaujua. Nondo inapotoka ndio nakwenda kumpelekea moto.
Chuma chekundu, basi chuma chekundu. Kiweka kwenye maji nasikia wa.
Nakwenda kumpelekea moto huo.
Sawa sawa.
Si masiala kaka. Anakwenda kufa.
Wao wanasema sasa kama Azam kanunuliwa Simba si atalanguliwa kabisa.
Swala la Azam kununuliwa wasijichekeshe. Sawa, wala wasijitekenye. Unajua wanajitekenya wanacheka wao. Kumbe wamenunua.
Wao wanasema kama wamenunua.
Kumbe wao sio wanasema kwamba kanunua, wamenunua. Sisi hatujawaambia Azam kanunua Azam kwamba Yanga imenunua Azam.
Wanasema kila
Tumeongea neno hilo. Wao wenyewe wanajua, wao wanajitekenya wanacheka wenyewe. Kwa sababu angalia Faisal, lile goli alitoa dakika za mapema. Ile boko aliyofanya pale dakika za mapema. Faisal alikuwa mchezaji wa timu gani? Timu gani?
wa Azam, mchezaji wa Azam ametokea Young Africa.
Ametokea timu gani? Hawakumng'ang'ania Faisal.
Wameng'ang'ania.
Mpaka leo unajua Faisal anamtaka Yanga. Sasa alikwambia Faisal kwamba yeye na rais wao wameshaelewana. Huwezi kujua, pengine anaweza kumaliza mkataba akarudi huko. Sasa anajaribu kumaliza na yale maneno yake aliyowaambia wana Yanga wakati ule. Sawa? Wakati ule ili watakaporudi wampokee. Umeona ule ujinga aliofanya siku ile. Dabi ya Mzizima kama ile, dakika za mwanzoni kabisa unakwenda kutoa goli.
Unaona Ibenge anasema yale magoli kama tumewapa.
Unawaharibu kabisa kisaikolojia wenzio. Sawa? Yaani asizungumze kabisa. Kumbe na ushahidi mwenyewe, anautoa ushahidi mwenyewe kwenda kumpa Wilson Huruma. Si ndio ushahidi anakuambia kama amenunua, kumbe ananunua kweli. Sio nasema kama amenunua.
Kama.
Na ukiangalia mchezaji wao wa zamani wanamtaka mpaka kesho, anakwenda sikiliza.
Elewa kama, elewa neno kama.
Sikiliza. Hakuna mtu alosema kwamba Yanga amenunua mechi na Azam. Ila wao wanasema kama wanatia vinasaba. Wanatia vinasaba. Kumbe wana ushahidi wale wanaokamilisha wa kumpa huruma kwenda nao mahakamani. Kumbe wana ushahidi kabisa jamaa.
Dabi itakwenda kuwa ya namna gani?
Dabi inakwenda kuwa nzuri. Dabi inakwenda kuwa ngumu. Dabi haiwagi nyepesi. Dabi inakwenda kuwa ngumu, lakini lazima tunakwenda kuwafunga Yanga.
Kwa hiyo msimalize sasa maneno.
Hakuna mjadala.
Maliza maneno.
Nasema sisi tunamaliza, msitupangie kuzungumza. Mbona wao wanamaliza, muambie hawamalizi? Mbona wao wenyewe muambie Yanga msimalize maneno?
Muheshimu mpira wa miguu.
Nasema hivi, mbona wao hamuambie mpira wa uheshimu? Tunakwenda kumfunga Yanga. Tunakwenda kumfunga tu. Hatuna kitu kingine zaidi ya kwenda kumfunga.
Hizi mechi mbili.
Tokeo ni moja tu.
Hizi mechi mbili hatuna matokeo matatu Simba. Tuna kiu sana kumfunga mchumba wetu. Mchumba kaja mwenyewe. Mchumba kaja mwenyewe. Wazazi wameshalizia upande wetu. Wazazi wameshalizia. Sawa. Tunakwenda kwenye Mkole, tarehe 29 Mkole. Tunauta tarehe 3 Kidili Mwali. Isamuyo.
Watu wategemea jana mngejivunja jana.
Ajivunje nani?
Kipindi cha kwanza Goma imeenda nyau nyau.
Nimekwambiaje? Ajivunje nani? Mimi nakwenda kuandika historia. Na iachaje historia hii? Nitaipata lini?
Wewe Yanga unamchukuliaje?
Nasemaje? Hii history. Unajua history kuiandika sio kitu cha mchezo, mechi ya Simba na Yanga ujue. Usifanye mchezo ujue. Miongo baada ya miongo. Sawa? Kwa sababu nakwambia hizo goli 6 79 hiyo. Mpaka leo miaka mingapi?
Mingi sana.
Miaka leo miaka hizo goli 3 hat-trick mtu mmoja anafunga mechi ya dabi mpaka leo.
Mingi sana.
Na haijarudishwa na mtu yeyote yule. Sio kwa wachezaji wenyewe wa Simba tena mmoja wanaokuja kufunga au wa Yanga kurudisha.
Kwa hiyo mmejibaki mnajivunia historia tu sasa.
Kabisa.
Historia tu mnajivunia.
Nakwenda kuiandika nyingine hii hapa.
Kila mkikutana
Nakwenda kuiandika nyingine hii hapa.
mechi 7 za mwisho umeshinda mechi ngapi? Mechi 7 za mwisho.
Mechi 7?
Za mwisho.
Yeye atajivunia historia hiyo, lakini mimi nakwenda kuandika historia ya tatu. Yesu anajivunjia hiyo kwamba mechi 7 za mwisho ameshinda ngapi? Hata mimi miaka ya nyuma hapa. Sawa, kutoka 2003 mpaka tulipofikia hapa. Sawa? Mimi nimemfunga yeye mara nyingi.
Jana tumeona baadhi sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans akiwemo Patrick Mabedi, Molin walikuwepo pale wakimtazama mnyama, walikuja kutazama nani wanakwenda kucheza naye hatua ya fainali. Na mara baada ya goli la pili tumeona wakijaribu kuteta ama kunong'ona, wamekuja kuchukua baadhi ya vitu, nani hatari, nani hatari, nani wa kuchungwa, ili wakaimalize mechi mapema. Hii haiwezi kuwa faida kwa wananchi.
Unajua makocha wa Young Africans ni wadogo sana kwenye mpira. Steve Barker kocha mkubwa Afrika. Unapozungumzia makocha bora Afrika, Steve Barker yumo. Unapomzungumzia Mabedi ana mafanikio gani? Unapomzungumzia Mourinho ana mafanikio gani? Katika mpira wa Afrika au mpira wa dunia ana mafanikio gani? Lakini unapomzungumzia Steve Barker lazima uongee kwenye ramani ya mpira, anaonekana. Amekuwa kocha wa Stellenbosch, amefika nusu finali. Sawa? Amefika nusu finali, amefika robo finali. Sawa sawa, ameshapewa timu ya taifa South Africa. Sawa, kufundisha. Sasa usiwalinganishe na hao makocha wadogo wadogo. Hao makocha kama wamechangani. Hawana mbinu ya kumfunga Steve Barker. Na ndio maana unakuta jana kipindi cha kwanza alitoa mfumo mwingine, lakini alipoona anachelewa akaingiza pumzi ya moto, matokeo yake yale pale. Sasa asubiri yeye, wao wasubiri.
Nipe hilo first 11 ambalo na uhakika kwamba mkiingia, Steve Barker akiingia namna hii, fanya kama unauona uhalisia, akiingia namna hii Yanga hamna kama ambavyo unazungumza Yanga hatoki na unakwenda kuandika historia nyingine. Tukianza na muungano Zanzibar hapo siku ya tarehe 29.
Mimi nafikiri siwezi kupanga kwa sababu inategemea wachezaji wameamkaje kambini. Sawa, mimi naweza kupanga hivi, lakini siku hiyo kuta mchezaji pengine ameamka, pengine mgonjwa au namna gani.
Mpaka hivi sasa
Ndio nasema hivi, tusifanye vitu kwa kubuni buni au kwa kukadiria kadiria, tumwachie mwalimu. Mimi naamini kabisa ndani ya wachezaji wale wachezaji 30 tuliowasajili, kila mtu atakayepewa jukumu la kuvaa jezi siku ya mechi ya dabi atatuletea kitu cha maana.
Ulimuonaje Neo Maema jana anaibuka mchezaji bora wa mchezo? Anakwenda kufanya kitu kikubwa na anaweka goli la viwango kweli kweli. Kev golikipa amesimama kama anaswalisha swala ya magharibi.
Kwanza nicheke.
Kipi kinakuchekesha?
Unajua tunapokwenda kucheza hii dabi ina mambo mengi tofauti. Hii dabi ina mambo mengi tofauti. Sawa? Uwezo wa wachezaji, umahiri wa wachezaji, sawa? Umahiri wa wachezaji, uwezo wa wachezaji. Sawa? Tunakwenda kucheza na wachezaji tofauti. Sawa?